Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji, karibu sana kwenye TV yako online Jamal Islam TV.
Jamal Islam TV.
Ukifuatilia YouTube zako kule mwanzo utaona inwani inasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inwani hiyo ni pale tulipofanya msafara pale Bukeye, alivyomuitika Allah subhanahu wa ta'ala imamu wetu Harerimana Ahmad. Kama unavyoona katika kumbukumbu hiyo, tukiwa pale na familia yake kubwa, simanzi na majonzi. Tuliondoka Bukeye siku hiyo tukitoa ahadi ya vitu viwili. Kwanza, kuhakikisha jengo la marehemu Harerimana Abdul Karim ambalo liacha bado ni mradi, kuliweka katika mazingira salama, pia kuhakikisha kizazi chake hicho tunawaweka shuleni na hivyo kuanza shule mara moja. Mada ya leo tunaipa inwan kwa kusema alhamdulillah, ni kwamba jengo unaliona kama lilivyo tayari limekuwa katika mazingira salama. Na la pili ni kile kizazi cha marehemu Harerimana Abdul Karim, wapo shuleni, baadhi yao tuliwaweka kwenye vituo vya mayatima pale Gitega, na mwingine mmoja alipata bahati ya kuwa kwenye kituo cha mayatima Bujumbura pale Kiange, kama unavyomuona Bibi Nasra. Nikiwa na Nasra akidondosha machozi akikumbuka picha ile kule kwao Bukeye na kuniona katika kituo chao akiwa ananong'oneza na kunifahamisha pale ambapo amefikia. Kama unavyomuona akiwa hivyo, ni siku ya mapumziko ambapo umetoka madrasa, lakini pia wanasakata masomo yale ambayo tumezoea kuyaita shule la kizungu. Ni matarajio yetu insha Allahu Taala, baada ya muda Allah wape uhai vijana hao, patoke miongoni mwao mawaziri, patoke miongoni mwao wabunge, patoke miongoni mwao madaktari, pia na mashehe, na hata wale wa kufanya kazi zao binafsi pamoja na muono wa kielimu. Ujumbe utasalia katika akili ya vijana hao. Mwenyezi Mungu alimchukua baba akatuletea wazazi wengine bora ambao wametushika mkono na kutufikisha hapa tulipo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo kujikuta mradi huu wa kushikana mkono kwa watu kama hao unaendelea, wao wakiendeleza sakata hilo. Yule unayemuona ni Imamu Abdul Karim akilitoa neno kwa niaba ya familia ya marehemu ndugu yake.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Naam, ibada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu Saidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo tumepata fadhila kubwa sana kwa kuwa ana mgeni wetu yani Sheikh Jamal, na amekuja kuangalia kazi ambazo amezifanya hapa kwa nyumba ya marehemu kishi zimehitimishwa. Yani tangu mwanzo wa kazi hakuwa mbali na hizi kazi, isipokuwa alikuwa karibu na hizi kazi mpaka zifikie gisi mnavyoziona. Kwa hiyo sisi kama watu wa mji tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia tunamshukuru kiongozi wetu Sheikh kwa kuwa amejitolea kufanya mambo makubwa kama haya ambayo tulikuwa hatuyategemei kama yanaweza kufanyika katika muda mchache kama huyu, ambayo yalikuwa yamedutia hofu sana kama sisi ambao tumebaki na familia ya marehemu. Lakini kwa hivi naona ni faraja kubwa sana. Inaonekana kwamba alitoweka, lakini wandugu katika imani wamejaribu kuwa na mshikamano mpaka kazi ambazo ametoweka bila kuzihitimisha zikawa zimehitimishwa kwa hii leo. Kwa hiyo sina mengi zaidi isipokuwa namshukuru Sheikh wetu na kumwombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe umri mrefu, amzawadie pepo yake ya juu kabisa ya Firdaus, na Allah Subhanahu wa Ta'ala mkingira moto wa Jahannam, na mzidishie kila kheri na baraka, na mpatie mwisho mwema katika hii dunia. Wabillahi tawfik. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukrani zetu za dhati kwa walezi wa vituo hivyo vya mayatima kule Gitega na hata pale Kiange, Bibi Shadia ambao wametupokea kwa taadhima kubwa kabisa. Mwenyezi Mungu awalipe kheri na abariki kazi zao hizo. Pia shukrani zetu za dhati ni kwa kila yule ambaye alitusikia akaamini uwito wetu na kutupa imani kubwa, na hivyo kunyosha mkono na kuchangia sawa na uwezo wake mpaka kufika kwenye hatua kama hizo. Tunasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kile mlichojitolea akukutanisheni na hicho kwenye mzani wa mema yenu siku hiyo nzito, siku ambayo mali, watoto havitomfaa mtu chochote ila yale mema aliyetanguliza mwenyewe bado yuko hai. Mradi unaendelea, mradi ni mrefu, kuwashika vijana hao mkono mpaka kuhakikisha masomo yao wameyamudu na kufika kuyamudu pia maisha yao ya baadaye. Allah kulipeni kheri. Tukishikana mkono madogo madogo kama hayo tunayaweza bila kumsubiri mtu wa nje kuja kututekelezea hilo. Wenyewe tunaweza kama tumevyoweza. Na kuacha na channel yako Jamal Islam TV uweze kupata vipindi mbali mbali. Allah tupokelee sote, Allah adumishe umoja wetu, Allah atukutanishe peponi kama amevyotukutanisha katika dunia kwenye mambo mfano wa haya ya kheri. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jamal Islam TV ilo bora. Jamal Islam TV.